Ndugu zangu wa Tanzania, naomba nichukue fursa hii kuweza kuwaaga rasmi. Najua mmehuzunika sana, mmetoa machozi mengi sana. Sasa ni wakati wa ninyi kuyatumia yale machozi katika kuendeleza Tanzania yenu. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kutoka wapi sijui ili aje kuitengeneza Tanzania, ni Mtanzania mwenyewe. Hivyo basi nimeondoka mimi, lakini yuko Mama Samia. Mama Samia ni jembe langu. Kama mlivyokuwa mashahidi, hata nilivyokuwepo, yeye ndio alikuwa anafanya kazi katika sehemu tofauti tofauti. Sasa basi ataendelea kuitengeneza Tanzania, ataendelea kuilinda Tanzania. Ninavyomwamini Watanzania mtaneemeka. Na kama ninavyomfahamu Mama Samia, huwa hapendi masuala ya rongorongo hivi. Na yeye mkishafanya kama vile mnataka kwenda kinyume na yeye, naye huwa asiti kufanya yale mabadiliko atakayoweza kuyafanya. Nasisitiza katika swala la elimu, katika swala la walala hoi, katika swala la masikini, katika swala la vijana, wekeni mkazo. Niseme tu, makamu wa rais, mtani wangu, bwana mipango, nenda katengeneze mipango vizuri sana sana sana, ili kusudi wa Tanzania waneemeke, ili kusudi wa Tanzania wapate mema ya nchi yao katika nchi yao wanayoishi. Mkafanze kazi vizuri kwa Watanzania. Wabunge mlichaguliwa na Watanzania, mawaziri mmeteuliwa na rais. Hii ni kwa sababu anawaamini sana. Msianze rushwa rushwa hivi, vifisadi fisadi hivi. Ufisadi hautakupeleka popote, na mwisho wa siku utaacha hivyo vitu, utakuja kwa Mungu. Niseme tu, acheni tofauti, pendaneni. Nchi hiyo nimeiacha katika mikono salama, mikononi mwa mama yetu, ndugu yangu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki mama, Mungu akuongoze mama. Acha mimi raha ya milele iendelee kuniangazia. Nawashukuru sana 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 sana. Nataka machozi yenu yaende yakafanze kazi ya kupendana na sio kuchukizana. Familia yangu poleni sana, Watanzania poleni sana, ninawapenda sana, lakini Baba Mungu amenipenda zaidi.
We mwana Chato, ona wenzio tunavimba macho kulialia. We mwana Chato, hivi ni kitu gani tueleze tuchokufanyia mwana Chato?
Asanteni sana.